Tukiendelea mbele, twapenda kwanza, kabla hatujawapa zawadi wale wanafunzi wetu ambao wamejitahidi na wakafaulu katika musabaka, kwanza twapenda kutambua kuhudhuria kwa wale wageni wetu mbalimbali ambao tumewaalika. Kwanza mgeni wetu wa heshima Dr. Abdullah. Kwa hivyo tutamwomba nahodha wa chama cha Muslim Mercy Youth Alakh Abdurrahman amkabidhi zawadi ndogo ya ukumbusho wa hafla hii. Jazakallahu khair. Pili, bila kuwa na majaji ingekuwa vigumu kwetu kupata mshindi wa musabaka wa leo na washindi wa vitengo mbalimbali. Kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na majaji wetu kutoka hapa Kenya na vile vile Zanzibar chini ya usimamizi wa Chief Judge Al-Akh Suleiman. Kwa hivyo nitamuomba pia Al-Akh Abdurrahman amkabidhi zawadi ndogo ya ukumbusho wa hafla hii. Fadhal Sheikh Suleiman. Jazakallahu khair. Tutakuwa pia ni wachache wa fadhila ikiwa hatukutambua ushauri mbalimbali na swaha mbalimbali na mwongozo mbalimbali ambao tumepata kwa ndugu yetu Dr. Islam. Kwa hivyo tamuomba pia Alakh Abdurrahman amkabidhi zawadi ndogo ya ukumbusho wa hafla hii. Dr. Islam, fadhal. Jazakallahu khair. Hayo yote yaliyoendelea hapa kwa muda wa siku 4, lazima kuwe na coordinator na organizing committee. Kwa hivyo tupenda kutambua kazi kubwa ambayo ndugu yetu Abu Hamza ameifanya katika matayarisho na mipango ya msabaka huu. Tamuomba vile vile ndugu yetu Abdurrahman amkabidhi zawadi fupi ya ukumbusho. Jazakallahu khair. Sasa tutapenda kutambua yani talent ya vijana wetu. Kwanza tuna mshindi wa tashjii ambaye si mwingine ni kijana wetu Yusuf Abdullah. Yusuf Abdullah pamoja na Hussein Bakari Makame. Tamuomba Dr. Islam aje awape zawadi. Yusuf Abdullah na Hussein Bakari Makame. Yusuf Abdullah walikuwa washiriki hawa. No? Yusuf Abdullah tunamzawadia shilingi 5,000 na atoka katika markazi dawa, na vile vile Hussein Bakari tunampa zawadi ya shilingi 5,000 cash, vile vile atoka markazi dawa. Jazakallah khair. Tuna zawadi vile vile ya outstanding achievement. Outstanding achievement pamoja na young participant. Outstanding achievement zawadi ya shilingi 3,000 tutampa kijana Muhammad Abdul Qadir Hassan. Muhammad Abdul Qadir Hassan kutoka Al-Ittiqan. Twamuomba ndugu yetu Abu Hamza aje awakabidhi zawadi hizi.
Muhammad Abdul Qadir Hassan, Outstanding Achievement, na kijana mdogo kabisa ambaye ameshiriki katika musabaka Shuaib Said Uthman. Shuaib Said Uthman, huyu ndio kijana mdogo kabisa katika wote walioshiriki katika musabaka kutoka Markaz Nur. Twampa zawadi ya shilingi 3,000. Shuaib Said Athman. No? No. Hakika kama mnavyoona matayarisho na vipaza sauti, sauti ilikuwa inafika mpaka karibu Nyali ya hafla hii. Kwa hivyo tutamwomba ndugu yetu Hashim ampe zawadi nahodha wa timu ya Sound System Zahor, Al-Akh Zahor au Abdullah. Zahor au Abdullah, hii ni timu kubwa ambayo imefanya kazi kubwa ya sound system. Al-Akh Abdullah anawakilisha timu ya sound system. Jazakumullahu khair. Jazakallahu khair. Pili, tulikuwa na volunteers ambao wamefanya kazi kubwa ya kutayarisha mipango yote ya hafla hii, na volunteers wanaongozwa na ndugu yetu Hassan. Kwa hivyo tumuomba vile vile Hashim ampe zawadi ndugu yetu Hassan. Huyu ni mwakilishi wa timu wa volunteers. Jazakallahu khair.
Tosha. Ama tena nisimame bali nakaa.
Basi kama nilivyotangulia kusema kwamba uti wa mgongo wa musabaka huu ni majudges. Kwa hivyo tutamuomba ndugu yetu Sheikh Yahya ambaye ni consulate wa Tanzania aje awape majaji wetu zawadi zao. Hakika wastahiki zawadi kubwa zaidi ya hii kwa kazi kubwa waliofanya, lakini hii tu ni ukumbusho wa kuwakumbusha hafla hii tuliyokuwa nayo kwa mwaka huu. Kwa hivyo tutamuomba aje juu ya jukwaa ndugu yetu Abdullah Hamed Said. Abdullah Hamed Said akifuatiwa na Abdullah Yusuf Ismail. Abdullah Yusuf Ismail akifuatiwa na Abdullah Yusuf Ismail. Jazakumullahu khair. Anayefuatia ni Al-Akh Ali Saleh Ali. Ali Saleh Ali kutoka kisiwa cha Zanzibar. Jazakallahu khair kwa kazi kubwa uliofanya. Akifuatiwa na Mahad Yusuf Nur. Mahad Yusuf Nur, kazi kubwa waliofanya. Na? Anafuatiwa Sheikh Suleiman Ahmed Bisha Farah. Ahmed Bisha Farah.
Alaikum salam Sheikh, mabruk. Shukran jazakallah.
Anafuatiwa na Juma Uthman Omar. Juma Uthman Omar katika majaji wetu hawa. Jazakallahu khair. Anafuatiwa na Ishaq Adam Ishaq. Ishaq Adam Ishaq.
Sheikh.
Anafuatiwa na Abu Muhammad.
Abu Muhammad, tafadhali.
Huyu hayuko? Yuko.
Jazakallahu khair. Anafuatiwa na Jamal Suleiman. Jamal Said Suleiman, afwan. Huyu ni miongoni mwa majaji wetu ambao wamefanya kazi kubwa. Tumomba Sheikh Yahya apumzike. Na sasa tutamwita mjumbe wetu wa eneo la Msambweni, Lungalunga, afwan. Khatib Mashetani. Ala Khatib Mashetani. Bado tuendelea na majaji. Hassan Ali Kombo, jaji wetu Hassan Ali Kombo, jazakallahu khair. Jaji wetu mwingine Sadiq Ali Mzee, ambaye alikuwa na kazi mbili, kwanza akiwa jaji na vile vile akiwa MC. Jazakallahu khair.
Wenyewe wasema ume multitask bwana.
Multipurpose. Anafuatiwa na Sheikh Ahmed Rashid Suleiman. Sheikh Ahmed Rashid Suleiman kutoka kisiwa cha Zanzibar. Jazakallahu khair.
Kamera mbona kudoa angalia bodi. Leo bodi kubwa sana bwana.
Shukran. Asante.
Tunamwalika ndugu yetu Muhammad Yusuf aje awape zawadi majaji waliobakia. Muhammad Alawi Ali, jaji wetu Muhammad Alawi Ali, jazakallahu khair. Wakifuatiwa na Abdul Sattar Ahmed Muhammad, Abdul Sattar Ahmed Muhammad, jazakallahu khair. Sasa tamwita ndugu yangu Alakh Jamben Ali, Imam wa Masjid Ziwani, ambaye pia ni jaji mkuu. Huyu ni multipurpose, ni imam vile vile jaji. Jazakallahu khair. Sasa tutawaita vile vile washindi wa juzuu mbili ambao ni watano kwa jumla. Mshindi wa tano Arafat Abdussalam Iman, Arafat Abdussalam Iman kutoka Al-Salam. Wallahi hapa. Mshindi wa tano huyu. Mshindi wa tano maksi aliyopata ni 85. Hii mchujo ulikuwa mgumu sana. Mshindi wa nne katika juzuu mbili Abdulwali Abdullah Ibrahim kutoka Darur Rahma, zawadi yake shilingi 3,000 na amepata maksi 55 na robo, 85 na robo. Amemshinda mwenzake kwa robo max peke yake.
Abdulwali hayuko?
Abdullah Hussein Abdullah.
Mwalimu wake inshallah. Mwite mpe. Mshindi wa tatu ni Awadh Omar Salim kutoka Al-Ittikan, zawadi yake shilingi 5,000 na amepata maksi 86 na robo. Maksi 86 na robo. Awadh Omar Salim kutoka Al-Ittikan, zawadi yake shilingi 5,000. Barakallahu fik. Mshindi wa pili katika juzuu mbili, tutamwomba ndugu yetu Said Abed. Mnajua hizi pesa zikitolewa mpaka ziwe audited. Kwa hivyo tutamwomba ndugu yetu auditor Said Abed aje ampe Ayub Abdul Qadir Haji ambaye amepata maksi 77 na robo, 87 na robo, afwan. Maksi 87 na robo kutoka Darur Rahma, zawadi yake shilingi 7,000. Ayub Abdul Qadir Haji, mwalimu huyu. Anafuatiwa na mshindi wa kwanza Abdul Fattah Muhammad kutoka Al-Sufi. Abdul Fattah Muhammad kutoka Al-Sufi, zawadi yake shilingi 9,000 na amepata maksi 88 na nusu. Huyu ndiye bingwa wa juzuu mbili katika masabaka huu. Takbir. Abdul Fattah Muhammad. Sasa twenda kwa washindi wa juzuu tano. Mshindi wa tano katika juzuu tano ni Jelan Abdullah kutoka Al-Nur. Zawadi yake ni shilingi 5,000. Tamuomba Vice Chairman wa Muslim Mercy Youth Abdullah Were ampe zawadi Jelan Abdullah Al-Nur shilingi 5,000. Maksi aliyopata ni 87 na robo tatu. Maksi aliyopata 87 na robo tatu. Mshindi wa nne Ahmed Muhammad Salim kutoka Al-Nur, vile vile zawadi yake shilingi 7,000. Ahmed Muhammad Salim mshindi wa nne amepata maksi 89 na robo tatu. Mshindi wa tatu Abdullah Ali Fara kutoka Markaz Umar Faruk, zawadi yake shilingi 10,000, amepata maksi 90 na robo tatu, kasoro robo moja. Maksi 90 na robo tatu. Abdullah Ali Fara kutoka Umar Faruk, zawadi yake shilingi 10,000. Sasa nitamuomba aje mbele kutoa zawadi ndugu yetu Omar Mahmud kutoka Hashi Energy. Omar Mahmud kutoka Hashi Energy. Mshindi wa pili katika juzuu tano ni Ahmed Hussein kutoka Al-Salam, zawadi yake shilingi 15,000. Maksi aliyopata ni 91 na nusu. Ahmed Hussein kutoka Al-Salam, zawadi yake shilingi 15,000, amepata maksi 91 na nusu, zawadi yake shilingi 15,000. Mshindi wa kwanza juzuu tano Suwatu Muhammad Mwajira kutoka Al-Hatimi, zawadi yake shilingi 20,000. Bingwa wa juzuu tano Suwat Muhammad Mwajira, kutoka Al-Hatimi, zawadi yake shilingi 20,000. Maksi aliyopata ni 91 na robo tatu.
Tumeswitch jamaa Mustafa wa Quba na Sheikh
Huyu ndiye alikuwa bingwa wa juzuu 5. Tunakwenda katika juzuu 10. Mshindi wa 5
Mustafa.
tunamwomba Sheikh Mustafa wa Kuba aje awape zawadi kutoka Kuba Muslim School. Ndugu yetu Sheikh Mustafa atatoa zawadi. Mshindi wa 5 Hashim Nur Ibrahim kutoka Al-Huda. Hashim Nur Ibrahim kutoka Al-Huda, zawadi yake shilingi 7,500 na amepata maksi 88.5. Hashim Nur Ibrahim kutoka Al-Huda anafuatiwa na Abdul Malik Abdul Qadir kutoka Al-Huda vile vile, zawadi yake shilingi 10,000 na amepata maksi 88.5. Abdul Malik Abdul Qadir kutoka Al-Huda, zawadi yake shilingi 10,000 na amepata maksi 88.5. Kama hayuko mwalimu wake ama mwakilishi wake, Abdul Malik Abdul Qadir. Hashim, unaweza kuja kumchukulia kama hayuko. Ustadh, harakisha kidogo. Abdul Malik Abdul Qadir kutoka Al-Huda, zawadi yake shilingi 10,000. Mshindi wa tatu Idris Muhammad Said kutoka Al-Dawa. Idris Muhammad Said kutoka Al-Dawa, zawadi yake shilingi 15,000. Maksi aliyopata ni 92 na robo. 92 na robo. Idris Muhammad Said, zawadi yake shilingi 15,000. Suleiman. Tunamwomba Sheikh Suleiman aje awape zawadi. Mshindi katika juzuu 10, mshindi wa pili Ilyas Shirwa Ahmed kutoka Umar Faruk, zawadi yake shilingi 20,000. Ilyas Shirwa Ahmed kutoka Umar Faruk, zawadi yake shilingi 20,000. Amepata alama 95. Maksi aliyopata ni 95. Bingwa wa mwaka huu katika juzuu 10 ni Sharlawe Shirwa Ahmed kutoka Al Faruk, zawadi yake shilingi 25,000 na amepata alama 96. Sharwal Shirwa Ahmed kutoka Al Faruk, zawadi yake shilingi 25,000. Zawadi ya washindi wa juzuu 20, tamwomba ndugu yangu Sheikh Nasir hapa ambaye ni Hafidh Qari na vile vile maimamu wa msikiti wa Mlango wa Papa aje awape zawadi. Mshindi wa tano Abdullah Yakub Hagari. Abdullah Yakub Hagari kutoka Salam, zawadi yake shilingi 10,000 na amepata points 79. Abdullah Yakub Hagari kutoka Salam. Mshindi wa pili Musa Hassan Musa kutoka Darul Quran. Mshindi wa nne katika juzuu 20 Musa Hassan Musa kutoka Darul Quran, zawadi yake shilingi 20,000.
Zawadi.
Na maksi aliyopata ni 80. Musa Hassan Musa kutoka Darul Quran, shilingi 20,000, alama alizopata ni 20.
Alama ile 80 88.
80, 80. Mshindi wa tatu Muhammad Hassan Muhammad kutoka Al-Huda, zawadi yake shilingi 30,000. Maksi aliyopata ni 83. Muhammad Hassan Muhammad. Muhammad Hassan Muhammad kutoka Al-Huda. Basi katika hizo hizo juzuu 20 tunamwomba ndugu yetu Sheikh Rashid Amir aje awape zawadi washindi hawa wawili wa juzuu 20. Mshindi wa pili katika juzuu 20 Abdullah Muhammad Ibrahim kutoka Darul Quran, zawadi yake shilingi 40,000 na max alizopata ni 84. Abdullah Muhammad Ibrahim kutoka Darul Quran, shilingi 40,000 zawadi yake. Afwan, kutoka Darul Rahma. Mshindi wa kwanza ambaye ndio bingwa wa juzuu 20 mwaka huu Muhammad Abdul Qadir Hassan. Yeah. Muhammad Abdul Qadir Hassan toka Al-Itikan, zawadi yake shilingi 30,000 na vile vile ana package ya Hajj kwa mzazi wake. Muhammad Abdul Qadir Hassan kutoka Al-Itikan, zawadi yake shilingi 30,000 na vile vile Hajj package kwa mzazi wake.
9%.
Sasa tutakwenda kwa juzuu 30. Juzuu 30, mshindi wa tano mwaka huu Ibrahim Ali Abdul Qadir kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 20,000 na vile vile atapata medical cover ya shilingi 20,000 kutoka Mewa. Ibrahim Ali Abdul Qadir kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 20,000 na medical cover ya shilingi 20,000. Allah. Mshindi wa pili katika juzuu 30 Abdul Aziz Ismail Abdullah vile vile kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 30,000 na vile vile medical cover kutoka Mewa. Mshindi wa nne, afu. Mshindi wa nne Abdul Aziz Ismail Abdullah kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 30,000 na medical cover kutoka Mewa ya shilingi 20,000. Tamwomba ndugu yetu Said Mandri aje ampe zawadi. Mshindi wa tatu juzuu 30 ni Khalil Musa kutoka Kenya, zawadi yake ni shilingi 40,000 taslimu, scholarship mpaka university ambayo imetolewa na Naspo Raya Foundation, Na shilingi 20,000 za medical cover. Khalil Musa ndio mshindi wa tatu juzuu 30 kutoka Kenya. Zawadi yake shilingi 40,000 na full scholarship mpaka university kutoka kwa Naspu Raya Foundation na vile vile 20,000 za medical cover kutoka Mewa. Tunamwomba ndugu yetu Babu Ali Mandri, mshindi wa pili katika juzuu 30, Suleiman Omar kutoka Tanzania. Suleiman Omar kutoka Tanzania, zawadi yake shilingi 50,000 taslim, scholarship mpaka university kutoka kwa Naspu Raya Foundation. Suleiman Omar shilingi 50,000 na scholarship kutoka kwa mpaka university kutoka kwa Naspu Raya Foundation. Point of clarification, atapata scholarship kuanzia masomo yake ya sasa mpaka kufikia university. Scholarship inaanzia leo mpaka university. Jazakumullahu khair. Kabla hatujawatangazia mshindi wa kwanza, tunawaomba kwanza tusome dua inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi katika siku hizi tukufu, na washindi wetu pia awafungulie milango ya rahma waweze kuendelea mbele, wafike mpaka misabaka ya international huko nje inshallah. Mzee wetu Mahfudh,
اللهم صل وسلم وبارك على النور الكامل سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرية سيدنا محمد، صلاة لا غاية لها ولا نهاية لها، صلاة تنجينا من جميع الآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وترفعنا إلى أعلى الدرجات والمقامات. نسألك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونسألك يا الله فيما تبقى من شهر رمضان، نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. نسألك من كل ما سألك الحبيب محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل استعاذ بك من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب من قول وعمل. وتقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وصالح أعمالنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. مصائب الدنيا والدين، عجل فرجك على أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
amin, amin,
واجعل كيد أعدائهم في تضليل، واجعلهم كعصف مأكول. اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام، وعز الإسلام بنا، وعز الإسلام بنا، واجعلنا مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واشف مرضانا وعاف مبتلانا واغفر لأحيانا وارحم موتانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
amin, amin. Jazakallahu khair Sheikh Mahfudh Bawazir. Sasa tumefikia kilele cha hafla hii na sote tuna hamu ya kujua mshindi wa leo katika musabaka. Kidogo kwanza ningeomba muwe watulivu, na wakati tutakapotangaza kwa hisani zenu msije huku kwa wingi, kwa sababu mshindi tutamtangaza Na tutawaonesha na tutamwomba pia atusomee kidogo. Kwa hivyo twaomba baada ya kumtangaza muwe watulivu hapo hapo, tutampandisha hapa juu awasomee, mujue kweli ili kwenda kwendaje akawa bingwa wa mwaka huu. Kwanza, mshindi wa kwanza zawadi yake ni shilingi 40,000 taslimu, Hajj package yake yeye na mzazi wake, scholarship mpaka university kuanzia leo. Ana full scholarship mpaka university kuanzia leo, ambayo imetolewa na ndugu zetu wa Raya, Naspu Raya Foundation. Tungempa pia na medical cover, lakini kuna technicalities kidogo. Kwa hivyo narudia tena, zawadi ya mshindi wa kwanza ni shilingi 40,000 taslimu, Hajj package yake pamoja na mzazi wake, scholarship ambayo inaanzia hapa leo na kiwango kile ambacho alichoko cha masomo mpaka kufikia university, mpaka kumaliza university. Kwa hivyo mshindi wa kwanza si mwingine ni Abdul Samad Abdullah kutoka kisiwa cha Zanzibar. Abdul Samad Abdullah kutoka kisiwa cha Zanzibar ndio mshindi wa juzuu 30 kwa mwaka huu. Kwa hivyo tamuomba Dr. Abdullah aje ampe zawadi yake. Abdul Samad Abdullah. Takbir, takbir, takbir. Huyu ni kijana Abdul Samad Abdullah ambaye ameng'ang'ana mpaka leo kwa taufiki ya Allah ndio amekuwa mshindi wa juzuu 30. Kwa hivyo tamuomba kidogo atusomee aya mbili tatu